Mimi nilikuwa nikiishi na mama yangu na tulikuwa maskini sana. Kwa hiyo ilikuwa ni mama ahangaike anavyojua na mimi nihangaike ninavyojua. Akipata nikikosa tule, nikipata akikosa tule. Kwa hiyo naikumbuka siku moja mama yangu alipata ugonjwa wa ghafla sana. Na kama unavyojua katika dunia ya sasa, ukienda kuomba msaada sehemu fulani, huwa kuna jambo inabidi ufanye ili upate kusaidiwa shida yako.
Jambo gani hilo mume wangu?
Nakumbuka siku ile ilikuwa hivi.
Aida ni mwanangu, leo utakuwa na ratiba gani?
Na mama. Unajua mama, mimi nimejitahidi sana jana kupambana kulingana na uwezo wangu. Naona leo sina ramani kabisa.
Sawa mwanangu, mimi nitatoka kwenda kufuatilia madeni yangu. Kusema ukweli mwanangu, hii biashara ya kuuza mboga mboga nimechoka. Natembea umbali mrefu kumtafuta mteja ambaye sijaagana naye. Mwisho wa siku mzigo bado nakuwa nao, nashindwa tena kumaliza biashara nakopesha. Mpaka hivi ninavyozungumza hapa mwanangu, hela mkononi ya mtaji mwingine sina. Kwa hiyo inabidi nitoke nikafuatilia wale niliowakopesha mboga mboga, nione kama nitapata hata kiasi cha kuanzia tena kesho. Mpaka nakata tamaa.
Lakini mama, nikwambie kitu kimoja. Mitihani tumeumbiwa sisi wanadamu. Huu sio wakati wa kukata tamaa. Ni wakati wa mimi na wewe kushikamana na kuwa kitu kimoja. Kila utakachokipata leo, Mungu atasaidia, tutakula. Mungu hawezi kumtupa mtu ambaye anatafuta riziki kwa jasho. Kwa hiyo mimi leo tu acha nipumzike. Wewe nenda tu kazini mama yangu, na kuombea kila la heri. Mwenyezi Mungu atafungua milango. Yamkini kesho ni zamu yangu, naweza nikapata chochote kitu. Tutaendelea kuishi. Mungu hawezi kumwacha mtu. Na ukimwona mwanadamu amepata nafasi ya kuamka salama, tafsiri ni nini? Yupo katika mipango ya Mungu. Yaani Mwenyezi Mungu asingekuwa na mpango na wewe, wala hata asingekuamsha salama. Kwa hiyo mimi sitokata tamaa, nitaendelea kupambana. Na wewe mama yangu nikuombe usichoke, kwa sababu sisi tumebaki wawili tu. Acha tupambane kwa ajili ya watu wengine. Mimi na mdogo wangu, wewe tena ndo uko hivi. Sasa unafikiri hata mdogo wangu leo akisikia kwamba umekata tamaa atajisikiaje?
Sawa mwanangu, nakuelewa. Wewe leo pumzika, acha mimi nikafuatilie hivyo videni deni vyangu, nione kama nitapata mtaji. Japokuwa natembea umbali mrefu mpaka miguu yote mwanangu inaniuma, lakini sina jinsi.
Jikaze sana mama yangu, ndio maisha tunayoishi.
Sawa sawa.
Wewe nenda tu mama yangu, lakini naomba kabla hujaondoka nikwambie kitu kimoja. Usijione mnyonge, kwa sababu hata hao unaoona wamefanikiwa, kuna watu wana maduka makubwa, wanafanya biashara kubwa, lakini pia nao hawajaagana na wateja kwamba watakuja. Kwa hiyo mfumo wa maisha ya duniani tunavyoishi sisi, tunaishi kwa imani.
Baadaye.
Mimi nakutakia kila la heri.
Ai mwanangu, baadaye.
Haya, asante mama, usichoke.
Amin. Akija huyo ndugu yako aoshe vile vyombo kule.
Haya, haina shida mama.
Ah.
Mama. Mama. Mama.
Eh.
Vipi, kuna usalama hapa? Mama. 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 Chuni mpenzi wangu. Mimi nimeona nije kwako ili niweze kukwambia kitu kimoja kwamba yaani hivi tunavyozungumza mama yangu anaumwa sana. Amepatwa na ugonjwa wa ghafla. Kwa hiyo mimi kulingana na uwezo wangu ambao nilionao, nafikiri wewe mpenzi wangu unajua mimi naishije sasa hivi. Kila kitu kwangu kimekuwa ni kigumu.
Sasa mama nilivyomfikisha hospitalini, madaktari wamejitahidi kufanya kila linalowezekana ili kuokoa afya ya mama yangu, lakini inaonekana kiwango cha fedha ambacho kinatakiwa mimi siwezi kukidhi kukipata hicho kiwango. Hebu fikiria, nimeambiwa figo moja la mama limefeli. Achana na hayo tu, nimeambiwa hata kwenye ini kuna shida. Kwa hiyo amna wanataka kama milioni 80. Sasa unafikiri mimi nitafanyaje mpenzi wangu katika hili? Yaani nimechanganyikiwa ujue.
Aidan, hapo tu hela ya kula wewe na mama yako sometimes inawashinda. Hiyo milioni 80 mnaipata?
Unajua mpenzi wangu, kuna kitu kimoja ambacho hujajua. Mimi mwenyewe najua huna cha kunisaidia. Najua huna kiwango cha fedha cha kuweza kunipata mimi kapate kuokoa maisha ya mama yangu. Ila mimi nilichokifuata kwako wewe kama mpenzi wangu, yani japo ushauri tu nilichokifuata kwako ni kwamba japo tushauriane tuanzie wapi kuokoa maisha ya mama yangu.
Alafu kingine, ushaona kesi ishakuwa nzito kama hivi. Si uachane nayo tu, mwache afe.
Mama
Sasa kwa unamzungumzia nani hapa?
afe.
Alafu usichokijua ni kwamba for real nimechoshwa na hizi drama. Yaani nimechoka. Nisikize nikwambie. Nilikuwa nahitaji sana huu muda. Aidan, mimi na wewe naona tunaishia hapa. Yaani mimi na wewe tunaishia hapa leo. Umeona mguu wangu? Nikiunyanyua hapa, Aidan unikome. And for real nimechoka. Yaani nimechoshwa na tabia zako. Yaani nimechoshwa na wewe. Umenichosha Aidan. Hebu angalia. Sili nikanenepa, sivai nikaonekana. Nipo vipi? Hebu angalia wewe mwenyewe. Unanifubaza. Singai, si glow. Mimi kwa kweli mimi kaka hapa. Na sijawahi kupitia mahusiano kama haya. Umejua kunifubaza wewe kaka. Hivi mimi siwezi tena. Na nikiondoka hapa, ujue udugu, yani mambo mimi na wewe tushamalizana. Yaani hivi nikiondoka hapa, mimi na wewe tumemalizana. Nisikuone, nisikusikie, usinitafute. Sitaki. Unanielewa?
Chuni,
Nimeshindwa kwenda na muda, nimeshindwa kwenda na wakati, nimeshindwa kujua pale kule uko wapi. Mawazo yangu yamechuja, yamenizidi sana kasi, nimeshindwa kujua kwangu chanya na hasi. Duniani ukipoteza muda na wewe umepotea haswa. Kila kitu muda she, ukikosea.
Ndio nilikuwa natoka. Unasemaje?
Nina shida. Mama yangu ni mgonjwa sana. Nimejitahidi kumpeleka hospitalini, na kule hospitalini wameniambia figo lake moja limefeli, lakini pia hata ini nalo pia limefeli. Kwa hiyo bosi, mimi nimeangalia katika maisha yangu haya na kiwango alichoniambia, mimi sina kimbilio lingine zaidi ya wewe. Hospitalini wameniambia nipate milioni 80 ili waweze kumtibia mama yangu. Kwa hiyo nikajaribu kuangalia ni wapi nipate msaada. Sina msaada katika huu mji wa mtu yeyote, kwa sababu mi pale nyumbani na mama, mimi mwenyewe ndo namsaidiaga mama kulingana na kazi ambayo naifanya hapa nyumbani kwako bosi ya garden. Kwa hiyo naomba unisaidie mama yangu apone.
Aidan, umesema kiasi cha shilingi ngapi?
Na milioni 80.
Nadhani unatambua kuwa hiyo ni pesa kubwa sana. Na kwa mshahara na ukulipa utafanya kazi miaka mingapi ili uweze kunirudishia deni langu?
Yaani mimi bosi niko tayari kufanya kazi hata kufa, ili mradi tu mama yangu apone. Wewe nisaidie, niko tayari kukutumikia wewe hadi kufa. Basi.
Nisaidie ndugu yangu, niko chini ya miguu yako bosi.
Mimi nadhani sina hiyo pesa ya kukupa. Labda ungejaribu kutafuta namna nyingine ya kumsaidia mama yako.
Ukweli ni kwamba bosi, niko hapa mjini, hata kijijini sina mtu wa kuweza kuniambia nisaidie, kwa sababu muda mwingi niko hapa nyumbani kwako na unajua kazi yangu ya garden nashinda humu ndani. Hiyo pesa nitaenda kumwambia nani zaidi yako wewe bosi wangu? Naomba unisaidie ndugu yangu, niko chini ya miguu yako, nisaidie.
Uko serious? Unataka pesa?
Mimi pesa naitaka bosi, naitaka sana pesa hiyo.
Unaweza kutunza siri?
Yaani kama nilivyokuambia mwanzoni kwamba niko tayari kufanya kitu chochote ili mradi mama yangu apone. Kutunza siri ni kitu kidogo sana. Mimi nitatunza.
Karibuni.
Asante.
Shida?
Bibi, huyu ni rafiki yangu.
Ndiyo.
Naye ana shida kama yangu. Hivyo basi nimemleta hapa kwa sababu anahitaji utajiri ili aweze kumsaidia mama yake ambaye ni mgonjwa hospitalini. Kwa kuwa nilikuwa sina uwezo wa kumpa pesa, ndio maana nikamleta hapa.
Sawa. Ushamweleza kila kitu?
Hapana. Lakini alisema yuko tayari kufanya chochote kile ili amsaidie mama yake.
Sawa. Unahitaji utajiri?
Ndio bibi, nahitaji utajiri.
Tajiri umepata. Hapa ndipo kwenye pesa utakuwa tajiri, utakuwa boss. Lakini kuna masharti. Je, utaweza?
Ndio, niko tayari.
Sawa. Je, uko tayari kuacha kizazi chako hapa?
Kizazi?
Ndio.
Unamaanisha nini unaposema kuacha kizazi hapa?
Yaani upati mtoto mpaka unaingia kaburini.
Yaani mimi maana yake nisipate mtoto katika maisha yangu yote hapa duniani?
Ndio.
Mbona sikuelewi bosi?
Aidan! Sikilize.
Yaani kunitoa kule nyumbani kote kumbe unanileta hapa mimi nikaangamie? Sawa, mimi shida ninayo, lakini siko tayari kuacha kizazi changu hapa. Siwezi kufanya huo ujinga. Yaani mimi niache watoto wangu nikae bila mtoto maisha yangu yote? Oya, mbona kuniambia mapema kama haya mambo yako hivi?
Sikilize bibi anachokisema. Hakuna utajiri wa bila masharti.
Utajiri wenyewe huwa kuacha kizazi, kuna utajiri hapo tena? Mimi hayo mambo yenu.
Aidan!
Watu gani unaniletea hawa?
Bibi, samahani. Huyu kijana amebadilika. Mwanzoni alikubali kabisa, lakini naona amebadilika. Ila mimi naona achana naye, atakuwa hana shida huyo.
Sawa.
Hivi wewe akili yako inafanya kazi vizuri kweli? Ni aina gani ya udhaifu umeionyesha pale? Umenitia aibu. Sikutegemea kama utafanya udhaifu. Sikutegemea kama utafanya upumbavu uliofanya pale. Ulikuja unalia, unanilia shida zako, nikusaidie, nikakuonesha njia ya mafanikio. Lakini umekwenda kufanya kitu cha tofauti sana. Nisikilize. Kuanzia leo sitaki uniletee matatizo yako yoyote yale. Na kitu kingine, kuanzia leo nimekufukuza kazi. Sitaki nikuone nyumbani kwangu. Hakuna cha lakini. Tumia akili.
Sasa mimi nakuwa nafanya kazi gani sasa? Sasa bosi, msaada gani wewe tena unanisaidia? Yaani kumbe msaada wenyewe mpaka mimi nipoteze ndo nipate? Vyovyote vile itakavyokuwa, potelea mbali.
Umefuata nini tena hapa?
Samahani mganga. Mimi nimekuja tuendeleze pale tulipoishia.
Huwa kwenye kazi zangu sitaki mchezo. Ondoka.
Yaani bibi, inawezekana wewe hujanielewa. Tangu muda ule mimi nakuja, nilikuwa niko tayari kabisa. Lakini sikuwa tayari yule rafiki yangu ajue kama mimi najiunga na hiki chama. Nimekuja kukubali kila kitu ambacho nilikikataa muda ule wakati yeye akiwepo.
Kwa hiyo uko tayari sasa?
Ndio, mimi niko tayari kufanya chochote kile ili mradi mama yangu apate kupona.
Uko tayari kuacha kizazi chako hapa?
Ndio, mimi niko tayari kufanya chochote kile ili mradi mama yangu apate kupona.
Kuanzia leo unapotoka hapa, wewe ni tajiri. Nyosha mkono wako wa kulia. Kuanzia leo hii wewe ni tajiri. Hautaweza kupata mtoto mpaka unaingia kaburini. Kizazi chako unakiacha hapa. Sawa?
Mume wangu, pole sana. Kwa nini kipindi chote hicho umeamua kunificha hiyo siri mume wangu?
Mke wangu, mimi nafikiri muda ndo huwa hakimu wa haki. Kuna wakati ukifika huwa hakuna siri tena katika hii dunia. Kwa hiyo mimi nafikiri wewe kutoyajua haya mapema ni muda tu ulikuwa haujakaa sawa upande wako. Nimeuona uvumilivu wako, kukubali manyanyaso kwa ajili yangu. Nikaona hakuna kila sababu ya mimi kukuficha jambo lolote kwa sababu unaonekana uko upande wangu. Nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda sana mume wangu.
Muda umenikosesha vitu vingi, muda umenikosesha furaha, umenikosesha watu kwa sababu ya msaa.